Yes, mtazamaji wa Ayo TV, leo tuko upande fulani hivi za Kurasini huku na ambapo Baraka anaamsha, lakini unajua Baraka akiwa anaamsha fulani lazima kuna mtu lazima acheze kwenye 1 and 2. Tuko na DJ ZO.
Yeah.
Hivi hizi ni show zako ambazo ulikuwa umefanyiwa booking au ni mpya?
Hizi ni show ambazo nilikuwa nimefanyiwa booking mapema sana. Labda nikwambie kitu. Unajua Kurasini kama Kurasini, mimi nimezaliwa Kurasini. Huku ni nyumbani. Yaani hii sehemu hapa Masai na nyumbani kwetu ni kutembea tu kwa miguu. Kwa hiyo huku ni mimi niko mtaani kwetu.
Kwenu Ukabwi huku.
Eh?
Ukabwi.
Sikabwi kabisa, kabisa kabisa baba.
Hivi ni Baraka amekuchagua ama ilikuwaje? Yaani ni nani alikuwa kwanza kutafutwa? Ni wewe ukasema bana nikija kufanya kazi na Baraka itakuwa poa, au Baraka akasema mimi nikiwa na Zero itakuwa magoli?
By the way, hii show ni ya Baraka, lakini Baraka alinichagua mimi. Alinipigia simu akaniambia Zero na show Kurasini. Sawa, lakini naomba uwe DJ wangu. Nikamwambia it's okay. Basi tukaongea masuala fulani ya mitonyo, akaniambia fresh fresh fresh. Basi ndio leo niko hapa kwa ajili ya show ya Baraka the Prince Ladies Night, au sio, ndani ya Masai. Hivyo baba.
Waambie wa mkoani wanaomtaka Zero kama Zero akaamshe. Uko tayari? Wanakupataje?
By the way, mkoani na mikoa yote wanaomtaka Zero mnanisikiliza Monday to Friday double XL pale, au sio bwana? Zero anapatikana kirahisi sana. Instagram yangu ni DJ0XXL, unaweza kunicheck DM pale, nitakwambia package yangu napatikana vipi, kila kitu vipi, yani fresh.
Huyu bwana ni mmoja wa wakubwa sana ambao kwenye jina hilo ndo wahusika. Ngoja tutafahamu baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo unatamani kuvifahamu mtazamaji wa Ayo TV. Kiongozi kwema?
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Masai.
Masai, Wimol Masai.
Ni kubwa sana hilo jina.
Jina kubwa hilo.
Na hivi tushare na sisi kidogo. Ulianzaje anzaje? Maana Masai sasa hivi imekuwa kubwa. Sasa share na sisi kidogo tu.
Yeah.
Masai alianzia wapi?
Kwanza sisi kabisa ni mimi binafsi mimi, hii ni Wimol Masai. Tuna Masai nyingi, lakini this is Wimol ambao mimi ndio owner mwenyewe. Kwa hiyo tulianza biashara, nilianza biashara Kinondoni, nilianza biashara ya chakula sana sana Posta pia, nilikuwa na restaurant ya kwangu mwenyewe. Then baadaye nikaenda sehemu za Jet Lumo, katoka Jet Lumo ndo nikaja nikafungua hapa. Lakini ya Posta tulikuwa tunaita Masai. Sasa hivi hapa tunaita Wimol Masai Club Kurasini.
Safi sana. Leo mmewaletea wakazi wa huku Kurasini Baraka the Prince. Tuanzie hapo sababu.
Hapa leo Watanzania wanatemeke, tunapenda kuwapa starehe. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuwapa starehe, waweze kubadilisha mawazo yao na nini. Hiyo tu ndio sababu kubwa.
Show yangu ya kwanza kufanya Bongo tena, kufanya kwa mara nyingine. Na niko wapi kwa sababu najua tumemiss hii vibe, tumemiss this moment, tumemiss kumeet mashabiki zetu na kukutana na watu wetu ambao tumezoea kukutana nao, ndio wanatupa challenge na kutumake happy every day, kutengeneza kazi nzuri. Kwa pia inapokaa muda mrefu hatuonani nao, inakuwa inatupa changamoto na inatupa wakati mgumu. So kama hivi tunakuwa happy na tunahakikisha wana enjoy na wanapata ile kitu wana deserve.
Safi. Ice Boy ni aje msee wangu?
Yezame kama kawa.
Kama kawa. Umemsindikiza maneno utapiga mawili matatu.
Nimemsindikiza mwanangu pia, nimekuja kwa DJ Zero na kazi yangu mpya. Tunaizindua hivyo yani.
Inaitwaje?
Inaitwa Mona Lisa, ni kazi yangu mpya kanifanyia Stukiz.
Okay.
Kwa nimekuja na mwanangu Baraka.
Iko wapi mpaka sasa hivi tunaisikilizaje?
One nigga homie.
Tunaisikilizaje tueleweshe.
Eh bana, unaweza ukaipata YouTube Jumanne natoa video, ila kwa sasa hivi iko YouTube Ice Boy Africa, ukisearch unakutana na chupa langu jipya kabisa.
Another one zero.
Tunapo wote sio? 1 2 3 4. Oh, na Mr. T, Tanzania ni moja hii. Twende wote. Mateso ni moja ya mapito yangu, maumivu ni moja kati ya ngazi zangu, na hayazui macho kupenda nikipenda, alafu ikomi hata kama ilitendo nachoamini nisichopinga mimi nakupenda, mwenzio nachoamini nakupenda, sibishani nalo sipingi hilo, nadondoa Mama niagomoa aina atali atali kana mwambie mwambie. 1 2 3 twende. Oh mama, kipenzi changu usikitinga tinga cha roho. Sometimes mama, ulinipenda pale ikafa break maskini roho yangu bado haijawa late, naomba ipute tutapona chozi langu popote ulipo kama ukilia uredio ukilisikia kwa mboni zangu mama, mara nyingi picha zako na ninachoamini nakupenda sana, japo hukuthamini kwangu ukaondoka wewe ni masikini roho yangu ikahisi kufa kwa matendo yale, ukuwa na busara kwa penzi langu ukahisi kufa na wangu. 1 2 3 twende wote. Oh mama, kipenzi changu usingizini wa mchana usiku. Sometimes ukizidi imetoka nafsi yangu jua, oh mama, na umeifanya pombe iwe pacha kwangu chakula jua
Bila kilio
umenifua kuzima nikatoa machozi kama hata kama nikisema tatizo ni moyo, maana naona nitadanganya
mtoto, nipende kwingine, moyo haukuwa nafasi yangu wewe na mimi, au kuwa fungu langu.
Oh,
Kungoja yote kwa nini?
oh, oh, oh.
Moyo wangu na ukandamie, sitapunguza mapenzi, kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi nawe moyo, sitapunguza mapenzi, kukuchoka siwezi,
1 2 twende wote kule. Nitafariji